Kama unavyofahamu, mito husaidia sekta na nyanja tofauti za mwanadamu kwenye maisha yake, kwenye chakula, mifugo, viumbe hai, starehe na vitu vingine kama hivyo. Kama unavyofahamu, mito pia hutoa ajira kwenye masuala ya uvuvi. Mito husaidia pia kwenye sekta ya usafirishaji, yani kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hivyo nataka nikupe listi ya mito mikubwa zaidi barani Afrika kulingana na wastani wa kutokwa, lakini pia urefu wake. Nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tano ipo tayari kwa ajili yako wewe msikilizaji. Usisahau kusubscribe, kufollow, kulike na kushare. Nafasi ya tano inaenda kwa mto Orange, mto Chungwa kwa Kiswahili. Mto Orange. Mto Orange pia unajulikana kama mto Grey pia ni mto wa tano kwa urefu barani Afrika. Mto huo una urefu wa takriban kilomita 2200, yani maili 1367, na mto huo umepita katika nchi tatu tofauti tofauti, na mto huo unatema maji yake kuelekea bahari ya Atlantiki, na hizo nchi ni Lesotho, South Africa na Namibia. Kwa hivyo mto Orange unaunganisha nchi hizo tatu na upeleka maji yake moja kwa moja kwenye bahari ya Atlantiki. Hivyo nafasi ya tano kwenye listi hii inaenda kwa mto Orange kutoka South Africa, Lesotho pamoja na Namibia. Mto ambao umekamata nafasi ya nne kwenye listi hii ni mto Zambezi. Mto Zambezi ni wa nne kwa urefu barani Afrika, una eneo takriban kilomita 2574, yani maili 1599, na mto Zambezi unapatikana katika nchi sita zikiwemo Zambia, Angola, Namibia, Botswana, Zimbabwe na Msumbiji. Umejifunza nini nilivyomtaja Namibia? Umejifunza kwamba Namibia ni nchi ambayo mto Orange unapatikana na mto Zambezi pia unapatikana. Lakini pia mto Zambezi ni maarufu kwa Victoria Falls, mojawapo ya maporomoko makubwa zaidi ya maji duniani. Kwa hiyo shout out kwa mto Zambezi kwa kufika nafasi ya nne kwenye listi hii. Nafasi ya tatu ni mto Niger. Mto Niger ni mto wa tatu kwa urefu barani Afrika unaochukua takriban kilomita 4180, yani maili 2600. Nakumbuka kwamba mto huo unapatikana katika nchi kadhaa za Afrika Magharibi, yani kama vile Mali, Niger, Nigeria, Benin, Guinea. Hapo ndo nazungumzia Afrika Magharibi. Kwa hiyo nafasi ya tatu ni mto Niger, nafasi ya nne ni mto Zambezi, nafasi ya tano ni mto Orange na nafasi ya pili ni mto Kongo. Mto Kongo ni mto mkubwa sana barani Afrika na sasa hivi unakamata nafasi ya pili kwa kuwa una kilomita 4700 sawa sawa na maili 2920. Pia mto huo wenye kina kirefu zaidi duniani unafika kina hadi cha mita 2200, yani futi 720. Na mto huo unapatikana katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na sehemu za Angola na Zambia pia. Kwa hiyo mto Kongo hapo umekamata nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni mto Nile, mto mrefu sana ambao una zaidi ya kilomita 2650, yani maili 4130, na mto Nile umetajwa kwenye historia nyingi za bara la Afrika, kwenye vitabu vikubwa vitukufu, lakini pia unagusa nchi nyingi kama vile Misri, Sudan, Sudani ya Kusini, Ethiopia, Uganda pamoja na Tanzania. Na mto Nile maji yake yanatoka katika ziwa Victoria kuelekea huko Uganda, Ethiopia, Sudani Kusini, Sudan pamoja na Misri. Kwa ishara kwa mto Nile, mto mkubwa na mrefu zaidi barani Afrika. Kwa hiyo nafasi ya kwanza imeenda kwa mto Nile, nafasi ya pili mto Kongo, nafasi ya tatu mto Niger, nafasi ya nne mto Zambezi na nafasi ya tano ni mto Orange. Usisahau kusubscribe, kufollow, kulike na kushare ili uweze kuwa kwanza kupata details za burudani na michezo kutoka ndani na nje ya Tanzania.